Kwa ujumla mvua zimekuwa zikiendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na mvua zinazoendelea katika maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu ni mvua za masika, ambapo kwa kawaida huanza kipindi cha mwezi wa tatu na kuisha mwezi wa tano wa kila mwaka. Lakini pia kwa maeneo mengine anopata msimu mmoja mvua kwa mwaka, maeneo hayo ni yale ya magharibi mwa nchi, kanda ya kati kuelekea kusini, ikijumuisha pia na maeneo ya pwani ya kusini ambapo kuna mikoa ya Lindi na Mtwara. Na mvua zinazonyesha katika maeneo hayo ni mvua za msimu tunaziita, na kwa kawaida huanza mwezi Novemba hadi mwezi Aprili ya mwaka unaofuatia. Kwa ujumla, hiyo ndio mvua ambazo zinaendelea kwa sasa katika maeneo mbalimbali nchini. Kwanza kabisa kwa sekta ya utalii tunaona kabisa kunapokuwa na mvua inakuwa ni changamoto hususan watalii kuweza kutembelea katika mbuga mbalimbali au hifadhi mbalimbali. Lakini pia kwa watalii tunawashauri kwamba kabla hawajapanga safari zao kuja Tanzania, basi waweze kuomba taarifa mahususi zinazohusiana na mwenendo au mwelekeo wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, ambayo taarifa hiyo itawasaidia sasa wao kuweza kupanga ni wakati gani sahihi wa kuweza kutembelea hifadhi au mbuga, au ni wakati gani ambapo si sahihi kwa wao kuweza kutembelea mbuga kutokana na mwenendo au unyeshaji wa mvua katika maeneo mbalimbali nchini kwetu. Sekta ya usafiri na usafirishaji wamekuwa ni wadau wetu ambao tunawaalika, na tunapoainisha kwamba tunatarajia kiwango fulani cha mvua, aidha ni wastani hadi juu ya wastani au chini ya wastani katika maeneo mbalimbali, basi wao huweza kuainisha kwamba ni athari gani zinaweza zikaambatana na kiwango hicho cha mvua kinachotarajiwa. Kwa hiyo na tunashauri kwamba wakati tunatoa ule mwelekeo wa mvua kutokana na kiwango cha mvua kinachotarajiwa, basi mamlaka hizo husika ziweze kuboresha, kama ni miundombinu iweze kuboreshwa kabla kipindi cha mvua hakijaanza, kwa kuangalia pia na kiwango cha mvua ambacho kinatarajiwa kwa msimu husika.